Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuendelea kupeana masomo mbalimbali kuhusiana na masuala ya cryptocurrency, mambo ya shitcoin, mambo ya cryptocurrency, pesa mtandao na mambo ya airdrop na vitu mbalimbali. Sasa wewe kama mgeni kwenye hii channel hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe, unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kisha nini neno all. Kwa kufanya hivyo, maanake utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa naipost kwenye hii channel. Na pia tayari kama wewe ni subscriber, basi ya masomo ambayo nakuwa napost kwenye hii channel yanaongeza maarifa yote kwenye uelewa wako, basi usisahau kulike na kushare video hii kwa wengine na waweze kupata masomo haya. Sasa katika somo letu la leo ambalo tunaenda kusoma ni kuhusiana na masuala ya meme coins au shit coins. Sasa nimekuja kuingia hapa kwenye hii application maarufu inaitwa Coin Market Cap. Unaona kuna category wameianzisha inaitwa Top Meme Coins by Market Cap. Ukifungua hapa home utakuja kuona kuna kwa juu huku kabisa, sehemu ya juu kabisa huku kwenye utepe wa juu hapa, hii ni button, hizi ni button. Ukisogeza huko nyuma utaona kuna category hapa inaitwa PolitiFi. Ukibofya hapo utakuja kukutana na meme token mbalimbali ambazo zina trend kwenye mitandao, kwenye blockchain mbalimbali hapa. Sasa katika hizi meme coin unazoziona hapa, nyingi ni shitcoin. Hizi ni meme coin na nyingine ni shitcoin, umeona eh? Ambazo zimekuwa listed kwenye hii website ya coinmarketcap.com, lakini katika hizi zipo ambazo ni scam na zipo ambazo sio scam. Sasa cha msingi wewe unatakiwa uwe na maarifa ya kuweza kuchuja na kuweza kuchambua kujua ipi ni scam na ipi sio scam. Na unaona kuna nyingine zinafanya vizuri, zinapanda vizuri, umeona eh? Na kuna nyingine zinashuka. Kwa mfano tumwangalie huyu token ambaye amepanda sana, tumwangalie kwa uhalisia wake. Huyu anaitwa Maga People. Huyu Maga People unamuona leo alinyanyuka sana, tumwangalie. Kwa hiyo ukitaka kumwangalia huyu unaipiga namna hii ili kuweza kujua hii token ni scam au sio scam, basi unaipiga namna hiyo ili kuweza kuona. Sio hii niliyokuwa naitaka kuichukua, nilikuwa naitaka niichukue ni ile pale inaitwa Maga People, hii hapa. Hii Maga People ambayo ndo nilikuwa nailenga token hii hapa. Ngoja tuiangalie tuone, je, hii ni shitcoin iko katika network blockchain gani, na je ni scam au sio scam? Sasa kuna baadhi ya watu wanaona kwamba ukitapata coin kwenye Coin Market Cap basi jua hiyo ni nzuri tu moja kwa moja haina uscam. Hapana, lazima ufanyie uchunguzi. Ukija ukipiga hapa utakuja kuona kwamba hii Maga imekuwa listed kwenye exchange gani. Bila shaka bado haijakuwa kwenye exchange yoyote, ipo kwenye PancakeSwap, manake ipo kwenye DEX. Kwa hiyo tuende tukaangalia hapa. Ukija ukishuka hapa chini unakuja kuchukua coin contract address ya hii token hapa ni BNB Smart Chain, tunaibika tunapiga hivyo, tunaikopi. Tukishaikopi tunaenda kwenye vichujio vyetu kwa ajili ya kuchuja kuangalia. Kwanza njoo tuiweke kwenye token sniffer hapa. Hii ni website kwa ajili ya kukagulia token za BNB Smart Chain. Kwa ukipiga hapa inakuletea Maga People contract address yake, inakuletea kila kitu details zake kuweza kuona je, hii token ni scam au sio scam. Kwa hiyo tuna scroll hapo, tunaona kwanza score imeipa asilimia 25. Hii ni danger kabisa. Kwa hiyo asilimia 25 sio nzuri. Na pia tukija hapa kwenye swap analysis, je, hii token ukinunua unaweza kuiuza? Token is sellable not honeypot at this time. Unakuja kuona kwamba wameweka X kwa maana ya kwamba hii token unaweza ukainunua tu lakini usiweze kuiuza. Contract address ni verified, ownership renounce, creator not authorized for. Hizi zote ziko safi, lakini kuna vitu vingine haviko sawa, ndio maana wameweka alama ya X. Hiyo website ya kwanza. Tukienda kwenye website yetu ya pili, tunakwenda kumwona huyu anaitwa Ape Space. Ukipiga pale ukapaste contract address ya token, alafu ukaja kuichunguza kuiangalia kwenye Ape Space, utaona inafunguka namna hii. Ikifunguka unakuja kuona kwanza wametoa hapa Danger kabisa kwamba ni honeypot token. Honeypot token ni zile token ambazo unaweza kuzinunua tu lakini hauwezi kuziuza. Umeona? Kwa hiyo wamekuwekea ni honeypot token, huwezi kuiuza hiyo token. Umeona? Hii token huwezi kuiuza hata kama imepanda kwa asilimia hiyo. Na ukija ukishuka hapa chini unakuja kuona honeypot yes, airdrop yes, mintable, non-fund, blacklist yes. Kwa hiyo zile danger zote tayari zimeshakuwa. Kwa hiyo hapa nilikuwa nawaonyesha tu ili muweze kujua kwamba sio kila token unaiona ipo kwenye coin market cap basi ni nzuri na unaweza ukaitrade na ukainunua na kuihold. Kabla ya kununua token, hakikisha unaifanyia kwanza analysis. Ona ilivyo pump kwa siku ya leo, imepanda karibia asilimia 200 lakini cha kushangaza ni kwamba, cha kusikitisha ni kwamba ukinunua hili huwezi kuliswap. Kwa hiyo hii token ni scam. Umeona, na ina siku 29 na imetoka wapi? Nimeitoa huku kwenye coin market cap. Kwa hiyo sio kila token unaikuja huku unakuja kuinunua kama shitcoin unanunua tu basi. Lazima ufanyie uchunguzi na kuona je, hiyo token inauzika au haiuziki na vitu vingine kama hivyo. Nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka. Hapa zipo nyingi, katika hapa zipo mchanganyiko, zipo ambazo zipo ni scam na ambazo sio scam. Kwa hiyo lazima uwe na vichujio vya kuweza kuchuja, kuweza kuona. Nadhani hapa mmenielewa kuhusiana na hili somo. Nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video ili na watu wengine waweze kupata elimu hii. Asanteni sana. Ni mimi mwalimu wenu Crypto Educator, na pia nafundisha masomo haya kwa gharama nafuu kabisa. Unaweza ukanitafuta nikuelekeza jinsi gani ya kuweza kuzikagua hizi token kabla hujazitrade, hasa shitcoin, hasa meme coin ambazo unataka kuhold ili kuingiza faida, kwa sababu nyingi ni scam. Kwa hiyo lazima ujue jinsi ya kuzichuja hizo token. Kwa hiyo tunafundisha haya masomo kwa gharama nafuu. Nitafute namba yangu ya simu iko hapo ili niweze kukupa elimu hii. Asanteni sana, nawatakia siku njema.